Matokeo ya uteuzi yalitangazwa. Wafuasi wa Mtemi Lesulia walishangilia walipoteuliwa bila kupingwa kuwania kiti cha Mtemi katika chama cha mamlaka. Nani angethubutu kupigana naye? Lonare aliweza kuwapiku washindani wake akaibuka mshindi pia. Yeye ndiye atakayepeperusha bendera ya chama cha ushirika katika kidumbwedumbwe cha uchaguzi wa Mtemi. Shangwe na nderemo zilisikika katika kambi hizo mbili hasimu. Katika uteuzi huo, Sagilu alishindwa na mpinzani wake katika chama cha mamlaka. Huyu alitia sahihi ya kumstaafisha kutoka katika safu ya siasa. Mzee huyo alisononeka zaidi aliposikia kwamba mwanasheria Mwamba aliteuliwa. Ndiye atakayegombea kiti cha Matango kupitia kwa chama cha ushirika. Sagilu na njaa ilimvaa. Mawazo yakamsonga kiasi cha kumtia kiwewe. Ati Mwamba ameshinda uteuzi? Waliozoea tumbaku tambuu wataiweza vipi? Acha asubiri kurambishwa sakafu na mteuliwa wetu, alimwambia mkewe. Mteuliwa gani? Yule aliyekushinda? Nilikwambia usiwapokee watu mali yao. Sasa umeona? Mkewe alitamka kwa hamaki. Sagilu, utatia uso wapi na kila lisemalo mtaani linahusu uovu wako? Usinitie kiwewe zaidi, mwanamke. Wewe na mwanao ndio mliosababisha izara hii, ama hujui? Mkewe alitazama akatoa kicheko, lakini ndani ya kicheko hicho alihisi uchungu kutokana na yale ambayo yalimfika mumewe. Kilikuwa kicheko cha uchungu, kicheko kilichoashiria mwanzo wa mwisho wa heba yao. Miezi minne iliyosalia kabla ya uchaguzi mkuu haikukosa vitimbi, hasa kwa wale waliopoteza viti vyao baada ya uteuzi. Siku moja alipokuwa akirejea nyumbani akiwa na Ngungulu, Mangwasha alimwona mtu kama Sagilu kwa mbali. Nyuma yake alifuatwa na umati mkubwa wa watoto wa shule. Wanawake hao waliwafuata kuona ni kitu gani kilikuwa kikiendelea. Walipofika, walipigwa na butwaa. Sagilu alikuwa akiongea peke yake, mara ainame na kubongoa, mara apige makofi na kucheka peke yake. Alibongoa, watoto walicheka huku wakimfuata na kumtania. Mama yangu, zimemruka, kichaa kimemvaa, amekuwa majununi, maskini mzee wa watu, alitamka Ngungulu kwa huzuni. Ukifanyia watu maovu, haya ndiyo hukufika, akili zitaenda likizo ndefu, nawe utabaki kucheka na kivuli chako. Msiba wa kujitakia huu hauna kilio, Mangwasha alitamka. Mtazame, tazama vituko anavyofanya. Siamini macho yangu, Ngungulu alitamka kwa masikitiko. Sagilu alipita karibu nao, alisimama kisha akawatazama. Umanyumanyũ ule wa watoto nao ukasimama. Aliyeinua meno akatazama juu na kutoa kicheko kirefu. Kicheko hicho kiligeuka na kuwa kilio. Akalia kama mtoto aliyenyang'anywa kaimati. Kisha aliwakazia akina Mangwasha macho huku akibubujikwa na maneno yasiyoeleweka. Yepi, yep, yep, yep. Pi, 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 ki, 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 ki. Aliposema hayo watoto waliangua kicheko. Ghafla akaingiwa na furaha ya ajabu, akaanza kuimba. Aliimba kama mkwezi wa minazi. Watoto nao wakamfuata wakicheka. Akina mama hao wakawafurahisha. Aliwaambia si vyema kumcheka mgonjwa. Sagilu sasa alianza kutembea kwa haraka akielekea katika barabara kuu ya mji. Kutembea huko kukageuka kukawa mbio za ajabu. Alikimbia kama anayefukuza kitu. Akatokomea kwenye vichochoro vya mji. Nguo zake zilikuwa chafu na nywele zilifutika. Ndevu zilikosa huduma.
Kuhusu hali ya babake, huyo alimjibu, anastahili yake. Mkewe akamtafuta aliko. Sina baba mie. Haya yalimshangaza sana Mangwasha. Baadaye alifahamishwa kwamba hata mkewe alipoondoka hali yake ilipozorota. Wanaosema kabla hujafa hujaumbika hawakukosea. Ni kawaida ya dunia hii kutangaza watu kwa kadri wanavyoishi siku baada ya siku. Jioni moja, Daktari Lombo alikutana na rafikiye Mashauri katika mkahawa mmoja mjini. Marafiki hao walifurahi kukutana. Wakati mwingine Ngoswe aliungana nao kubarizi na kusimulia visa vingi vilivyokuwa vikitokea mjini. Siku hii mazungumzo yao yalimhusu Nanzia, mke wa Mtemi Lesulia, mamake Ngoswe. Nanzia alikuwa amehodhi mali nyingi sana za umma, lakini alikuwa akirudisha polepole ngawira aliyoyakua ili watu wazidi kumuunga mkono mumewe. Kulikuwa na jengo moja refu sana katika mji. Hii ilinunuliwa kutoka kwa mlowezi mmoja aliyefurushwa na kurudi makwao. Maafisa wa serikali waliohusika na ardhi sasa walitaka jengo limilikiwe na serikali. Nanzia alibadilisha jina la jengo hilo. Sasa lilijulikana kama Skyline Mall na Nanzia alimiliki kinyume cha sheria cha nchi. Alipoona jengo lile, akatokea mbali. Nasikia anaugua ugonjwa wa
Schizophrenia. Schizophrenia.
schizophrenia, alitamka Lombo. Ni ugonjwa gani huo? Mashauri aliuliza. Ah, ni ugonjwa wa akili kuchanganyikiwa tu. Labda yeye ni kutokana na wahaka kwamba huenda akapoteza lile jengo, alijibu Lombo. Ile si mali yake, alinyakua. Kwa hivyo hata akiwewa mawakili wote matuo kumwakilisha, atashinda kesi, alitamka Mashauri. Nasikia kila mara anapelekwa huko na dereva wake kuhakikisha kwamba ngawira yake haijachukuliwa. Lombo alitamka kwa kicheko. Kisa chake kinanikumbusha historia niliyosoma shuleni. Wewe hukusoma historia kama mimi, uliegemea sayansi zaidi, Mashauri alimwambia Lombo. Of course, ndiyo maana nimekuwa daktari, Lombo alisema na kucheka. Katika nchi ya Ufaransa zamani kwenye karne ya 18, kulikuwa na mfalme aliyeitwa Louis wa 16. Alitawala Ufaransa kwa mkono wa chuma. Alifurahisha watu, akaukuta hifadhi ya pesa za serikali. Isitoshe, alitumia pato la nchi kucheza kamari hadi kuchukiza umma uliolipa kodi. Raia walianza kula majani na matunda ya mwituni. Matumbo yao yakaanza kuasi, yakawa yanaguruma sana. Mgurumo huo ukapanda kifuani, ukacheneza nyoyo zao ghadhabu. Mashauri aliendelea kusimulia. Lo, maajabu hayo, alitamka Lombo kwa mshangao. Na bado mshindo huo ukapanda kichwani, ukawafanya wengine kupagawa. Ndipo walipochukua mabango yaliyokashifu mfumo wa utawala huo. Mkewe mfalme aliyeitwa Maria Antoinette alipenda mapambo sana. Bangili zilijaa mkononi hadi kufikia kwenye kiko cha mkono. Na usidhani ni hizi za plastiki au vyuma vya thamani duni wanavyovaa wanawake wetu mitaani. Zilikuwa bangili za fedha na dhahabu safi iliyofuliwa. Herini ziling'aa kwenye ndewe za masikio. Usiseme harufu nzuri ya manukato. Alipopita njiani, aliacha harufu nzuri ya manukato iliyodumu hadi siku ya pili. Kisha manukato ya bei ghali. Kaka, talk of designer perfume, si mkokoriko unaotumiwa na warembo hapa. I say, unasimulia kama ambaye uliishi karibu naye.
Wafuasi hawa wa ulimwengu walivyoishi maisha ya fawahishi. Mashauri alitamka kisha akaendelea. Vikasha vyake vya mapambo mzomzo vilijaa hadi pomoni, vikawa havifungiki. Ndugu yangu, amini usiamini, alizitanda kitambaa kubwa kichwani hadi ilibidi fremu za milango zipandishwe ili atoke nje. Ikamlazimu mfalme huyo kupandisha hata paa ya nyumba. Laula, Lombo alimamba. Unadhani raia walipochoshwa na ufasiki wa maisha ya mfalme wao walifanyaje? Sijui, niambie. Walimvamia kisha wakamkamata pamoja na mke wake, wakaangamiza pamoja na mafasiki wengine wa utawala wake. Namfananisha Mama Nazia na yule Malkia. Ni mama ambaye anapenda mapambo na maisha mazuri, lakini sasa ametaharuki, maanake hajui matokeo ya uchaguzi yatakuwaje. Matendo yake ndiyo yatakayokuwa mashukio yake. Mashauri alikaulisha.
Kengele imepigwa? La, si ndio? Wakati mwingine unaona ile umesoma Louis. Kiingereza inapaswa kutamkwa si Louis, Louis. Wakati mwingine ukizungumza Kiingereza ni Louis. Na nilikuwa oh, kweli umesoma ile Antoinette kama Kiswahili. Oh. Sababu mnajua Antoinette, Marie Antoinette. Sawa. Kwa hivyo umeona yule mkewe nani? Mkewe mfalme wa Ufaransa. Si alikuwa hivyo? Hakuwa anajipaka ule mkokoriko unaotumiwa na warembo hapa. Wa manukato. Tuendelee hapo umesema.
Hapo umesema mwanahistoria, dunia ni rangi rangine. Leo uko juu, kesho unagaragara kwenye lindi la mateso, aliongeza Lombo. Walipokuwa wakielekea katika kumbukizi za historia, Mashauri alipigiwa simu na Lonare. Aliruka kama mkizi, hakujua simu ilihusu nini. Alipokea kwa furaha, lakini ghafla furaha hiyo ilikatika na kuipisha huzuni. Mwishowe alibaki kuitika tu, ndiyo, ndiyo. Alipomaliza kuongea na Lonare, alishusha pumzi akamtazama juu kwenye dari kama ambaye huzuni yake ilitoka huko darini. Aisee, mbona hivyo? Kuna nini? Lombo alimuuliza rafikiye. Ni mzee Sagilu. Sasa kashaanza kuvua nguo hadharani na kuchokora mapipa. Ameshahitimu mwendawazimu, yuko karibu kupata shahada. Mashauri alitamka bila kujali. Sikiliza, my dear friend, yule ni mzazi wako hata ukimkana. Wewe utasikia kosa moja haliwezi kumfukuza mke. Nenda ukamsaidie upate baraka. Ikiwa amefikia kiwango hicho, naona sina njia nyingine, Mashauri alisema kwa shida. Nenda ukajifiche aibu, watu watapita wakikusema, mwangalieni kijana mzima aliyesoma na babake yuwatembea uchi. Aibu kubwa brother. Lombo alitamka. Aliagana na kuondoka, mmoja akiwa na mawazo mazito na mwingine akijuta kuzaliwa na mtu kama Sagilu. Mashauri alipomwona mzazi wake barabarani alipokuwa akizurura, akampeleka hospitali. Madaktari walizuru kumkagua na kumtafutia maponyo. Siku zikapita na mzee huyo akaanza kuonyesha dalili za kupata nafuu. Akili ilianza kurejea hali yake ya kawaida. Mashauri alimshauri rafikiye Daktari Lombo kusimamia matibabu ya mzazi wake. Alihudumu pia katika hospitali hiyo, kwa hivyo angeweza kusaidia. Lombo alitambua kuwa daktari mweledi sana katika kazi yake mjini Taria. Katika pitapita zake za kuchunguza mgonjwa, Daktari Lombo alimsabahi Sagilu. Akashangazwa na majibu yake. Hakuamini kwamba Sagilu alikuwa amepata fahamu zake sawasawa kiasi cha kumtambua. Oh, mwanangu Lombo, ni wewe? Naomba msamaha kwa yote. Tulia, Mzee, muhimu ni kwamba unaendelea kupata nafuu. Tusahau yaliyopita, tugange ya sasa na yajayo. Lombo alimtafuta usemi. Nimefurahi umenitambua. Ah, mwanangu, nisikutambue kwa nini? Mtoto wa Lonare, mtu ambaye nilimtesa hata kumpangia mauti. Leo hii mwanawe. Sagilu alitamka lakini hakumaliza usemi wake. Machozi yalianza kumtoka. Akajaribu kuinuka kutoka kitandani, lakini Lombo alimzuia. Tulia mzee wangu, hujapata nguvu za kutembea, subiri upone kwanza. Lombo alimtuliza. Mashauri yuko wapi? Sagilu aliuliza. Alimwita kwa nguvu hata kushangaza wagonjwa wenzake. Mashauri, Mashauri! Lombo alimtuliza kwa kumtembelea kama mtoto. Alitulia, lakini alitaka sana kumwona mwanawe. Mashauri alimtembelea kwa nadra na kila alipofika hakuongea mengi na babake. Hakujua kwamba mzee huyo angeweza kumtambua. Huenda hata aliogopa ile hali kwamba angemtambua. Alipokuwa anaendelea kuweweseka pale akimwita mwanawe, Mashauri aliwasili. Alifurahi kumkuta Lombo akimhudumia babake. Sagilu alipomwona alianza tena kumwita mwanawe kwa nguvu. Alimnyooshea mkono kama mtoto aliyetaka kuinuliwa na mzazi wake. Mashauri alishangaa sana babake kumtambua. Nisamehe mwanangu, nisamehe. Alianza kulia tena. Aliangua kilio kilichowafanya wauguzi kutoka katika afisi zao kuja kuona kinachoendelea. Lombo alimshauri Mashauri amtulize baba yake. Akaomba kumwacha na mzazi wake. Walikuwa na mengi ya kuzungumza. Mashauri alimwomba kunyamaza ili asiwasumbue wagonjwa wenzake. Sagilu alinyamaza, akapangusa machozi. Ndipo alipomwambia Mashauri kwamba angetaka kumwambia jambo. Mashauri alivuta pazia lililokuwa karibu na kitanda chake. Mzazi na mwanawe wakawa na faragha ya kutosha.
Tufike pale, tufike pale.